Bokotobo kankabone. Abusegije bokotobo kanka.
Heshima yako mganga, heshima yako. Mganga, heshima yako.
Kijana.
Ndio mganga.
Kijana, una heshima kubwa hapa kijijini.
Mganga. Ndio. Ni mimi, yani hakuna mwingine mwenye heshima zaidi yangu mganga.
Katika ardhi ya Nzunya, wewe ni kijana pekee unayetoa burudani.
Sasa yani mganga, heshima yako mganga.
Unayetoa burudani.
Ndio mimi mganga.
Umebarikiwa.
Asante, ila nashukuru.
Umebarikiwa. Ardhi ya Nzunya wamekubariki miungu.
Nashukuru sana mganga. Nashukuru sana mganga. Nashukuru.
Basi endelea na safari.
Mganga, nikaangalia shamba langu mganga.
Miungu ya Nzunya ikutangulie.
Ai na
Nenda salama na miungu ya ardhi ya Nzunya ikulinde.
nashukuru. Heshima baba, asante.
Ikulinde.
Asante, mimi ndo nafahamika sana kwenye kijiji hiki.
Haya.
Yaani mimi ndo nanili ndo mwenyewe kwenye kijiji. Yaani mpaka mganga, yaani mimi. Unajua mdogo wangu, kwenye kijiji hiki sisi ndo wawindaji hatari sana.
Sana.
Lakini tena kwenye kijiji hiki hatuwezi tukamshinda kaka kwenye mawindo.
Hapo tena umenikumbusha. Unajua jana kamnyama kajana kaka kametutesa sana.
Kanyama kajana kale. Kalikuwa kananili kalitutesa, lakini vipi ambavyo kalikuwa katamu mdogo.
Akatambala.
Sasa hapa
Ngoja niangalie sasa. Sijui kata.
kata mgomba huu hapa kwa ajili ya kujengea.
Kweli kweli kweli.
Uwe makini.
Ah.
Sasa hapa mtego ule tuutegee, tutautegea wapi kesho tunapokuja kuwinda?
Na pale pale ndipo nzuri pale.
Wapi?
Pale.
Wewe hapa wanapita pita watu, tunatega kule ndani kule, unakuona? Sema hapa tungekuwa tujabeba vitu hivi tungeenda kuangalia sehemu ya kutegea.
Tutakuja baadaye, tutakuja kuangalia.
Sasa kwa kuwa tuna njaa tuende nyumbani tukale, tutarudi.
Tutarudi.
Na tutamtaarifu blaza kusema tumeipata sehemu nzuri. Leta panga, leta panga. Hapo tuendelee na safari mdogo wangu. Yaani afu najua kuna vitu vingine mimi vinanishangaza. Sijui watu wapoje kwenye kijiji. Wananishangaza sana yani. Eti oh, wale ni wawindaji, wale ni wawindaji. Wanatusema sisi kama akina nani?
Nashangaa.
Tumefanya kazi kubwa sana leo. Sijui tutafanya nini. Yule si kijana nani wewe? Yeah. Sasa hapa baba njoo tujifiche. Ingia, ingia. Chap chap. Tulia sasa. Apite baba. Taratibu naye huyu.
Mwakaya, nenda kamwambie kakako akome, tena akome
Unamsikia?
kwenda kuwinda kwenye msitu wa miungu.
Unamsikia anavyoongea lakini?
Hilo ni onyo toka kwa miungu. Mwambie akome, na akiendelea,
Tutaachaje kuwinda sisi?
hasira ya miungu itakuwa juu ya familia yenu,
Hatuishi.
familia yote itateketea.
Sikiliza mara mwisho.
Mwambieni akome.
Huyu hivi kipofu huyu anatembeaje mwenyewe msituni? Msituni huku anaenda mtoni mwenyewe. Na kwa nini yeye ananiita mimi jina langu? Nani aliyemwambia jina langu mimi?
Mimi sielewi, nakuuliza wewe kaka.
Nafanya kitu ambacho hamna kwenye kijiji. Nikilaniwa niwe nimelaniwa basi.
Watu kama kaka anauliza huko.
Na yeye kama nani aanze kunipa mimi taarifa zake za kijinga jinga.
Wewe simfikishie mwenyewe.
Mimi ndo mwaka ya kwenye kijiji hiki. Sawa? Yaani haiwezekani kabisa.
Tukamfikishie kaka taarifa.
Tuwai.
Kijiji cha Zunya mmezidisha maovu. Kijiji cha Zunya mmezidisha maovu. Mmechokoza miungu, mmechokoza miungu. Inayohitajika ni sadaka ya binti Kigoli, la sivyo kijiji chote kitaangamia.
Lazima nikatoe taarifa kwa mfalme, lazima nitoe taarifa. Mizimu, najua mmekasirika. Lazima nimweleze mfalme.
Mboga.
Abe mama.
Yaani aka kamboga leo. Yaani nataka ukapike vizuri. Nakumbuka jana mamako jana sikula. Yaani nataka kamboga ukapike vizuri. Yaani upike vizuri aka kamboga.
Sijali yani.
Yaani unakumbuka jana?
Ndio.
Jana nimechelewa kwenye kazi zangu, vibarua vyangu, nimeshindwa hata kula chakula vizuri. Kwa hiyo mwanangu leo nataka nile chakula nishibe vizuri. Usijali na kamboga aka, afu kamboga aka nina muda kweli mrefu sijala mwanangu.
Sijali yani napika na ugali mkubwa.
Naishi hivyo hivyo, Mungu tu anaendelea kutulea.
Yani na njaa.
Yaani kamboga aka, amani nimekapania. Yaani nimechoka, lakini katika kuhangaika kwangu na vibarua vyangu.
Wewe hujui sheria za kijijini hapa?
Kuna nini? Kuna nini?
Wewe hujui taratibu za kijijini chetu kwetu?
Kuna nini mwanangu amefanya nini lakini?
Sheria za kijijini kwetu hapa.
Kuna nini? Mwanangu amefanya nini?
Wewe na mwanayo hujui.
Amefanya nini mwanangu jamani?
Bebeni.
Amefanya nini mtoto wangu mwe?
Beba.
Nini mwanangu jamani, mwanangu. Mwanangu jamani, mwanangu. Mwanangu jamani. Jamani mwe. Mnampeleka wapi mwanangu jamani mwe? Mungu wangu we. Yewe Mungu wangu mwanangu mwenyewe. Mungu wangu we. Mnampeleka wapi mwanangu? Yeah. Mwanangu mwe. Mwanangu mwoga mene. Jamani mfalme una huruma. Mimi mjane mangu amekufa. Mwanangu ndio tegemeo langu. Mfalme unakuja unambeba mwanangu. Mungu we. Yeah, mwe.
Mwanangu tu. Bila shaka mwanangu ameuawa. Bila shaka mwanangu atakuwa ameuawa. Maana hii ni ishara mbaya sana kwa mwanangu.
Nashukuru kwa kuipokea damu. Kazi imeisha. Imeisha. Tayari damu ya Zunya. Ardhi ya Zunya tayari imeshachukua damu. Imeshachukua damu. Tunaweza kuondoka. Damu imeshachukuliwa katika ardhi ya Zunya. Tunaweza kuondoka. Tunaweza kuondoka. Miungu ameshapokea sadaka.
Ishara mbona sio nzuri?
Pole sana.
Asante Malkia.
Mtoto wako kutolewa kafara ni miungu imemchagua. Huwezi kujua hii miungu ina kusudi gani na wewe. Japo wewe ni mjane, hatuwezi kujua mizimu ina kusudi gani na wewe mpaka ikamchagua mtoto wako.
Asante Malkia.
Pole sana.
Asante Malkia.
Mama, asante sana kwa kukiondolea kijiji chetu matatizo. Tunakushukuru.
Mtumwa, hebu mletee zawadi zake. Pole sana.
Asante Malkia.
Pole.
Asante Malkia.
highlifeng.com. highlifeng.com.